Niwaibie siri moja. Hawa vijana wana siri yao kubwa sana, wana siri kubwa sana hapo walipo. Maana niliambiwa watu wamepanda milima na mabonde, panda mlima wa Kibirizi mpaka Mlole, wakashuka, wakapanda, wakashuka, wakapanda. Bana, hivi mnaweza mkatugusia hata kidogo hmm? Kwa nini inaonekana nyie ndoa yenu ni ajabu ya kushangaza? Tugusie hata kidogo, ilikuwaje? Hebu tuambie.
Bwana Yesu asifiwe sana. MC. Miaka 21, 22, 21, 20 iliyopita mimi na mke wangu tumeimba kwaya watoto pamoja, Sunday school pamoja, kucheza makopo pamoja, kila michezo ya kitoto tumecheza pamoja.
Mambo hiyo. Wacha. Weka kigelegele. Anabubujika.
Wakati tukiwa watoto sijajua chochote, yaani sijajua kupenda ni nini, sijajua kitu chochote. Lakini tukiwa watoto michezo ya kitoto, kuimba kwaya, kufanya nini, nilikuwa sipendi Beti kuonewa, yaani nilikuwa sipendi.
Wacha we. Kimgusa Beti umegusa moyo wa Toyoyo.
Kwa hiyo nilikuwa sijui kwa nini, yaani nilikuwa sijui kwa nini.
Jamani.
Lakini ilikuwa ni hivyo. Tuliendelea hivyo, tuliendelea hivyo mpaka tulipofika umri wa kujua mambo ya kupenda ni nini, tukapendana.
Mkapendana. Weka kigelegele.
Lakini haikuwa rahisi kama hivi nilivyosema, tukapendana. Haikuwa rahisi.
Mlianza
Ulikuwa ni mtihani mgumu sana, maana nilitumia watu wengi, dada, marafiki, mpaka baba yangu mdogo alihusika katika kufanya hiyo kazi kumpata Beti. Na hata cha kushangaza zaidi, hata mshereheshaji wa shughuli naye alihusika pia.
Haleluya! Kumbe na mimi nimo na historia.
Namshukuru Mungu kweli tumepanda milima, tumeshuka mabonde, lakini niliweza kumfanikisha Beti na niliahidi katika milima yote kupanda milima, nilimtafuta zaidi ya mwaka mzima.
Oh.
Zaidi ya mwaka mzima, na nikasema siku nikija kumpata Beti basi ndiye atakuja kuwa mke wangu halali.
Kigelegele.
Asante.
Asante sana. Jamani, raha raha. Hivyo wewe kumpiga mtu kwa sababu ya Beti? Wewe kugombana tuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo ana kitu anatafuta.
Kina mama Bekwa. Toyoyo Bekwa. Eliza Bekwa.
Nilipigana sana kwa ajili ya Beti sana. Na mmoja wa mtu ambao nilipigana sana naye ni
Kigelegele.
kila tulipokuwa tunakutana na MC kwa lazima tupambane, kwa sababu nilijua ni adui yangu na mambo.
Ulinipigaga kichwa.